Asante sana Mheshimiwa Jafari Michael, nilikushakutaja. Tafadhali.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kupata nafasi ya kuchangia bajeti hii ya serikali ya mwaka 2019/20. Mheshimiwa Spika, mimi na mchango wangu kwa serikali ni kwamba tuna kipindi cha miaka 4 sasa tangu tumepewa dhamana kwa upande wa Chama cha Mapinduzi kuongoza nchi hii. Nilitaka kupata tafakari ya serikali kwamba je, kwa miaka 4 hiki walichoachivu ndio alikuwa matarajio ya Tanzania? Na najaribu kutafakarisha serikali kwa sababu naamini mwaka 2015 wakati wa kampeni za kugombea kila upande ulikuwa na movement zake for change. Chadema walikuwa na movement for change, upande wa CCM walikuwa na Magufuli for change. Maana yake ni kwamba wananchi walikuwa wakiwa na matumaini makubwa sana ya mabadiliko makubwa ya maisha yao katika nchi hii. Sasa nilifikiri kwamba labda serikali itafakari baada ya miaka 4 yale matatizo ya wananchi yametatuliwa na yametatuliwa kwa kiwango gani? Nadhani tungetafakari hili kwa undani, tungejipima vizuri zaidi. Hapa tunabishana kati ya maendeleo ya watu na maendeleo ya vitu, ambayo kwa ujumla yote ni muhimu katika nchi yetu. Lakini je, wananchi walipokuwa wanakimbizana na sisi, barabara zilikuwa hazijengwi? Wananchi walipokuwa wanakimbizana na sisi, reli zilikuwa hazijengwi? Ndege zilikuwa hazipo? Sasa haya maswali tukijatafakari, tutajua kwamba hitaji kubwa la wananchi katika nchi hii ilikuwa kuondokana na umaskini walionao. Je, katika miaka yetu minne tumeweza kuondoa umaskini wa Tanzania walionao? Hayo nafikiri ndio maswali ya msingi ya kuuliza. Hivi sisi tunataka tushuhudie nini? Maana nadhani Mheshimiwa Spika, sisi wa Tanzania na hasa Chama cha Mapinduzi tunakuwa wagumu kuamini kuliko hata Tomaso alivyokuwa ameamini ufufuko wa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu Watanzania wote tulioko hapa tunafahamu kabisa kwamba ndugu zetu ni maskini, wana maisha ya dhiki, wana matatizo. Wote wabunge hapa tuliopo hapa tunajua kwamba tuna matatizo makubwa ya dependence ya watu wetu kwa sababu hawana uwezo, na tuna hakika kwamba dependence imeongezeka, alafu tunaambiana kwamba uchumi unakuwa kwa 7%, kwa hiyo umearticulate hali yetu ya maisha ya Watanzania. Na tunapongezana kabisa, yani mnapongezana as if you are doing so well. Na hamtaki kukubali kwamba taifa limerudi nyuma mno. Maisha ya Tanzania yamezidi kudidimia. Ni lazima tujipime Mheshimiwa Spika kwamba hivi mwaka 2015 kurudi nyuma, maisha ya Tanzania yalivyokuwa ya huko kijijini na miaka 4 sasa maisha ya Tanzania yalivyo hivi, mazuri yalikuwa wakati gani? Yalikuwa kipindi hicho ama kipindi hiki? Ndicho kipimo cha maendeleo ya wananchi. Sasa Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba waziri anisaidie. Ni mtu mwenye weledi mkubwa sana na mbobezi wa masuala ya kiuchumi. Anisaidie na naibu wake waziri, na waamini kabisa kwa uwezo wao, sina mashaka nao. Labda waniambie ni kwa nini wamechagua mtazamo wa uchumi uliofungika kwa maana ya contraction economic policy and inward looking policy kuliko kuangalia expansionary policy, uchumi unaoangalia nje zaidi. Tafakuri yangu inaniambia tunapotazama uchumi wa ndani tukaangalia kodi zetu za ndani na mapato mengine yasiyo ya kodi ya ndani kama chanzo cha kufinance miradi ya maendeleo, tunazidi kuumiza watu wetu. Tunaweza tukawa na mawazo bora sana ya kusaidia miradi mikubwa ya nchi hii, ya kusaidia maendeleo ya nchi hii, lakini miradi tukakosa approach bora ya kuifinance miradi hiyo. Hayo ndio mawazo, na nafikiri hayo ndio mawazo ya kambi ya upinzani. Kambi ya upinzani haijawahi kufikiri kwamba kuna ubaya wa kujenga reli. Kambi ya upinzani haijawahi kufikiri kwamba kuna ubaya wa kuwekeza kwenye ndege. Kambi ya upinzani haijawahi kwamba kuna ubaya wa kuwekeza kwenye miundombinu yoyote ile. Lakini tunadhani tunachotofautiana, Mheshimiwa Waziri, ni katika approach, namna gani tu finance hii mipango ili wananchi wetu wa chini wasiteseke. Sasa problem tulionao ni kwamba tunabishana hapa tu.
Kwamba labda kuna watu wanaopinga haya mambo, which is not true. Wote tunakubali kwamba lazima wananchi waendelee, lakini approach zetu zikoje katika swala mitazamo ya kiuchumi? Sasa nyie ni wabobezi wakubwa mliopewa dhamana hii kubwa, ni vizuri Mheshimiwa Waziri na mimi ungeniambia ni kwa nini umeopti kwenye mawazo ya uchumi uliofungika wa kubana uchumi zaidi kuliko kufungua uchumi. Nadhani unge opt kwenye approach ya kufungua uchumi. Leo hotuba yako Mheshimiwa Waziri ingekuwa inaonyesha namna gani uta-attract FDI, Foreign Direct Investment, katika nchi yetu. Hotuba hii ingeonyesha hivi kama solution. Labda hotuba yako leo ingeonyesha namna gani uta incorporate PPP, Public Private Partnership, ambayo ingeweza kusaidia. Lakini kwenye mpango wenu mnaonekana sana kwamba mna discourage PPP, mna discourage uwekezaji kutoka nje. Mnaamini kwamba through hizi kodi ambazo mnaumiza wafanyabiashara, mnaumiza wafanyakazi, zinaweza zikawasaidia kwenda mbele. Kwangu mimi naamini kwa kambi ya upinzani hatuamini kwamba mko kwenye mtazamo sahihi. Ndio nachofikiri hicho. Na kimsingi Mheshimiwa Spika, hapa ndipo tunapopata tatizo hapa, kigugumizi, kwa sababu watu sasa tunabishana hivi, wananchi wanapata maendeleo ama wanataka vitu? Wananchi wanataka vitu, maendeleo ya vitu, lakini wananchi wanataka maendeleo yao pia. Hawataki vitu tu, wanataka wapate uhakika wa huduma za afya, wataka wapate uhakika wa huduma za maji, wataka wapate uhakika wa kipato cha kulisha familia zao, wataka wapate uhakika wa kusomesha watoto wao. Hamuwezi kusema mmeachieve economically while the people are suffering, na mna kusanya kodi mnazitumia kwa expense ya maisha ya Tanzania, kwa sacrifice ya maisha ya Tanzania. Haiwezekani. Kwa ni lazima Mheshimiwa Waziri, kwa uwezo wako na kwa ubobezi wenu, mtazame hili kwa upana wake. Na hili nafikiri sio jambo la kubishana sana, ni jambo la kutazama namna gani tunahakikisha miradi ya maendeleo inafanyika, lakini namna gani tunahakikisha kwamba watu wetu wanapata huduma wanazostahili na vipato vyao vinakuwa, ili na wananchi nao wafili huu uchumi. Unapowekeza kwenye standard gauge unafanya jambo jema, lakini mradi utakaotoa matokeo baadaye sana. Je, kwa sasa hivi mwananchi huyu wa Tanzania aendelee, amefunga mikanda for 50 years, hajapata mabadiliko, amepata matumaini kwamba baada ya kuingia serikali hii atapata mabadiliko, ataongeza kipato chake. As we are talking leo, mfanyakazi hajaongezewa mshahara. Tunapozungumzia leo watu wanapunguzwa kazi.
Asante sana.
Tunapozungumzia leo biashara zinafungwa. Tunapozungumzia leo mambo, matatizo ni mengi makubwa katika nchi hii, lakini sisi tukikaa hapa kwenye bunge hili tunapongezana kwamba tunafanya vizuri katika uchumi huu. Tunahitaji philosophy za kitaalamu sana, tuchanganyane huku ndani, lakini wananchi kwetu wanaelewa hizo philosophy.
Asante sana Mheshimiwa Jafari.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ninadhani ni wakati wa kutafakari kwa
Eti ni ya pili tayari.
ya kwanza Mheshimiwa.
No, alianza kamili, alianza na dakika 35.
Ya kwanza Mheshimiwa Spika.
Tayari ni dakika 10.
Ya kwanza Mheshimiwa Spika.
Wala hujaonewa kabisa.
Nimeonewa kwa kweli.
Tayari dakika 10.
Asante Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Serukamba.
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi niweze kuchangia bajeti ya serikali. Kwanza Mheshimiwa Spika, naomba kwa dhati kabisa nimpongeze Waziri wa Fedha kwa spichi nzuri sana. Lakini pia nimpongeze